Mmea wa sare huheshimiwa sana na wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, na panapokuwa na mgogoro baina yao hutumia majani ya mmea huo kuomba radhi, na ndivyo ilivyokuwa wakati wa kutafuta suluhu na mwekezaji, ambapo wanachama wa chama cha ushirika cha Machame Nkuu walisheheni majani hayo.
Mama Samia oye!
Mbele ya naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe, mwenyekiti wa bodi ya chama cha ushirika cha Machame Nkuu Ibrahim Shaw akawasilisha malalamiko yao.
Kuliingia mtafaruku hapa kwamba kuna hekari kwanza, sisi chama kama chama cha msingi tulibaki na hekari mia ngapi? 300, kwa sababu katika hizo hekari 700 kuna barabara, kuna mabonde na nini, zinazolimika ni hekari 300. Bodi iliyokuwepo kabla ya mkuu wa mkoa hajaivunja, waliingia mkataba wao, waliingia mkataba wa kuwekeza hekari mia ngapi? 300, bila kujali kwamba nchi ya Kilimanjaro hatuna ardhi. Mheshimiwa Waziri, ardhi imeisha kabisa, na ardhi hii tulionayo haipanuki, ni ile ile. Shamba hili linasaidia, ndio linajenga shule, tuna shule hapa sekondari, tuna primary school tatu, ndio linasaidia kwa shughuli za kiuchumi kwa ujumla, kwa sababu tuna kaya zaidi ya 1000. Hizo kaya ukiziita babu, baba, mama na watoto wawili na mjukuu mmoja, ni almost watu wangapi? Watano. Kwa hiyo katika hizo kaya 1000 ni kama watu 5000 ndio wanategemea shamba lipi? Shamba hili hapa. Sasa msingi wake ni kwamba umekuja tukaambiwa kwamba shamba limefanya nini? Limewekezwa. Lakini hiyo shamba iliwekezwa kwa kutumia nguvu ya serikali, sio serikali ya mkoa. Serikali ya mkoa ndio iliturudishia shamba, serikali ya wilaya. Kwa hiyo tukaanza mchakato wetu wa kupambana kufuatilia shamba letu. Bahati nzuri tarehe 15 mwezi wa 3 Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja chamani, tukakutana kama tulivyokutana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kabla yake tulishakutana, akaunda board nani timu tume ya kufuatilia utaratibu uliotumika kufanya nini, kuwekeza hilo shamba. Mwisho alipokuja pale juu akasema, mimi naona kuna makengeza katika uwekezaji wa hili shamba. Wakati tunaendelea kufuatilia, basi eka 100 huyo mwekezaji aachiwe kwanza, wakati mambo yanaendelea kutafitiwa, na eka 200 zirudi kwa wanachama.
Ameshawekeza huyo mwekezaji
Amepanda migomba, amepanda migomba hapa, amepanda
makademia,
mlonge na makademia.
Milonge na makademia.
Sasa baada ya agizo la mkuu wa mkoa la tarehe 15, huyu mzungu alirudi, maana mkuu wa mkoa alisema wekeni mark, yani lipitisheni, mweke alama, muhakikishe zile eka 100 anabaki nazo, asifanye nini, asiingilie. Tarehe 16 tukaja na ile bodi ya zamani, wakatuonyesha demarcation, tukaona, akatuonyesha upande huu na upande huu. Kwa hiyo tukaja tukapitisha trekta yetu ya chama, tukaweka masale kama alivyoagiza mkuu wa mkoa. Tulivyoweka tarehe 18, 19 mzungu akaja akang'oa yale masale. Nikampigia simu RPC, nikamtumia na video, nikamwambia unaona mzungu amekuja ameng'oa na amevunja agizo la nani? La mkuu wa mkoa. Tukamuuliza mzungu, mzungu akasema yeye atambui habari ya mkuu wa mkoa, yeye ana mikataba yake. Kwa hiyo habari ya mkuu wa mkoa hajui mpaka aandikiwe nini? Barua. Kwa hiyo akatoka hapo akaotesha kipande hiki chote na nyumba za chama akachukua, akarudi akaenda, kuna tume zote zimekuja zilibaini.
Amelipa hela
Alilipa hela mwezi wa 3 dola 18,000, hatujazigusa hata shilingi moja, ziko benki.
shilingi ngapi?
Hata senti moja ya huyu mzungu hatuigusa, kwa sababu wajumbe wa bodi ndio walikuwa wanashirikiana nao. Siku hiyo tumemaliza kikao pale, akamwambia mwambie James alipe hela haraka. Watu wakasikia. Na siku hiyo mwenyekiti wa hiyo chama tukamwambia, wewe si ndio ulimwambia James alipe hela haraka mwezi wa tatu? Siku za katikati hapo huyu bwana akatuandikia barua, anataka tukae naye meza moja kuzungumza. Tukamwambia sisi hatuna mkataba na nani? Hatuna mkataba na wewe.
Mimi naitwa Emmanuel Swai na
Yeah. Yes.
mimi nilifuatilia mambo haya kwa kina sana. Ukisoma mkataba wa huyu bwana hauna uhusiano na ushirika, hauna uhusiano na shirika kwa sababu mkataba umesainiwa hata bila kuwaona nani, kuwaona wanachama. Umesainiwa huko na mkataba huu umesainiwa na huko ofisi ya ushirika bila sisi kujua. Na alikuwa anegotiate na watu gani? Na wanachama, sio kwamba anegotiate na ushirika kule ofisini wakamalizia huko. Kwa hiyo kwamba ndio sababu mkuu wa mkoa amefanya nini? Amebatilisha na akasema hivi kwamba hata hizo eka 100 kama huu mkataba haukusainiwa kisheria atanyang'anywa. Ndivyo alivyosema, ndivyo alivyosema.
Nisikilize mwenyekiti.
Ndio.
Kampuni ya Macjaro, mwekezaji katika eneo hilo James, naye akatoa utetezi wake.
Well, thank you.
Unaongea Kiswahili?
Ndio, kidogo tu.
Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Una mkataba, nipe na wewe your part of story.
Indeed. Salimia. Unahitaji nianze wapi mzee?
Yani ni namna gani wewe ulipata mkataba? What was the process?
Kama kawaida mzee.
Brief. Ah?
Sisi wawekezaji wakulima Tanzania na
Yes. Tulieni jamani.
miaka 2016 wa Japan walikuja hapo na kutafuta shamba. Sisi kwa Mbosho tunalima macadamia, na yeye alikuja hapa ana shamba huko Rwanda, wanahitaji kulima macadamia hapo Kilimanjaro.
Okay.
Aliomba nitafute shamba yake. Nilienda huko kwa DC ni Biakanwa, tuliomba shamba, tulikaa kikao na hii jumbe yote, no, sio jumbe, chama cha ushirika wanashamba pale Kibo. Walisema huyu wa chama haina nini wawekezaji, ongea na huyu mzungu anatafuta shamba. Tuliongea, tulianza na Lambo na Silverdale, tulifika mpaka alafu tulikosa huko,
Bado niko kwenye mkutano na kupigia. I'll call you back.
tulikosa na Silverdale na Lambo. Tulisikia hii shamba za Mkufi wanatafuta ni wawekezaji. Nilipata hii taarifa kwa ushirika wa wilaya za Hai. Tuliandika barua kwa wachama, kwa machairman kuomba kukodisha hii shamba.
Sawa.
Tulianza na system, tulikutana hapa ofisini mara sijui tano nne, halafu tulifika kwa general meeting. Tulienda huko na kweli, cha kwanza mimi nilikaa nje, walizungumza ndani, halafu wandiita, niliingia ndani, nilipresent case yangu, nilisema mimi ni mwekezaji, naomba kukodisha shamba yako. Niliondoka, hakunipiga na kufanya kitu, kusema hapana James, hamna shamba hapa. Tulimaliza, tulisign mkataba.
Wa miaka mingapi? What was the contract?
Okay, cha kwanza tulianza miaka 2019 100, 2020 100 tena, 2021 mwisho 100, 300.
Yani ilikuwa ni gradual kwamba first year 100 acres, second year another 100, third year another 100.
Ndio. Ndio.
Yani mmenielewa? Anasema kwamba aliingia mkataba 2019 kwa heka 100, 2020 anaruhusiwa kuongeza heka 100 na 2021 anaruhusiwa kuongeza heka 100. Kwa hiyo total heka 100 ngapi kufika 2021? Aha.
Okay, tuliingia shambani, mkataba tulisign kuanza nafikiria ni mwezi wa 2 2019. The parties, chama cha Machame Nkuu na sisi Macjaro. Tulisign sisi, tulipeleka hii mkataba kwa mrajis, I sign. Mwezi wa 6 au 7 walikuja kutoka Dodoma, Mrajis Dodoma.
Mwaka
June, July 2019. Walikuja, walisoma hii mkataba yetu pamoja na sisi parties na Mrajis. Tulifanya mabadiliko kidogo, waliongeza nini bei kwa eka, waliongeza social responsibility, walipunguza miaka ya kukodisha.
Kutoka miaka mingapi?
Tulijaribu miaka 30, walirudisha kwa 25. Tuliacha hii mkataba mezani, tulireprint, tulipeleka kwenye parties, parties walisign, tulirudisha kwa Mrajis. Alafu nafikiria ni December Mrajis alisign, bas.
Mwaka 2000 na
December 2019.
20 last year.
Yes. Mwezi wa tatu mwaka huu, the regional commissioner alikuja hapa, alisema hii ulipata nini mkataba na nguvu, lazima uache hii 200, unabaki na 100 tu.
Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akatoa suluhu.
Tulituma watu kutoka wizarani kwa ajili ya mwaka huu. James, wewe ni investor. Ili uinvest unahitaji amani na hawa watu, si ndio? Kama if there is no peace,
Lazima ba.
hakuna investment, si ndio?
Ndio.
Huyu ameinvest kwa sababu these people are happy, si ndio? Kwa hiyo mimi ningekuwa wewe nisingetafuta confrontation na hawa watu. This is just a gentleman advice. Regional Commissioner kaja hapa katoa maagizo kwamba from the records of the Ministry of Agriculture, annual general meeting ya chama cha ushirika haikukaa kupitisha hiyo. From the record.
That is true.
Sijui umenielewa James, but I'm not here to be unfair to you kwa sababu tayari umewekeza and we need investors. Sijasoma terms za mkataba, sijui mnalipana namna gani, sijui pa acre what is the rate na vitu vya namna. I don't want to go into that details. Cha kwanza ambacho mimi naagiza, both party should respect maamuzi ya mkuu wa mkoa. La kwanza,
That's true.
ofisi ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa wilaya iko hapa Dasi. Mkurugenzi si yupo? Mkurugenzi, tuma afisa ardhi wako aje apime ekari 100 ziwekwe demarcation, asivuke hizo eka alizo. Sawa, yani nasisitiza, sijui tumeelewana, kwa sababu mimi siwezi kuja ku overrule maamuzi ya RC sasa hivi, itakuwa sio uongozi na wala sio utawala bora. Sawa jamani. La pili, maana yake ekari 200 zinazobaki hapa, hili eneo ni shamba lenye jumla ya ekari 700 na ngapi? 40 na eka 100, eka 80 na ngapi anazo huyu?
Na tatu. Na tatu.
83. Alafu
167.7.
anazo nani?
Bondeni.
167.7.
7.
7 10 1 14 1 2. Sawa? 240.7. James ekari 100. Sawa? Kwa hiyo zinakuwa 340.7. Hizi ndio area ambayo kuna uwekezaji. Sawa? Mrajisi, chama cha ushirika kibaki na ardhi yake iliyobaki ingine yote. Naomba unisikilize.
Sawa, sawa mheshimiwa.
Hii ni hatua ya
Ya kwanza.
Maagizo mengine aliyoyatoa Hussein Bashe ni pamoja na kupitiwa upya kwa mikataba ya uwekezaji kwenye mashamba hayo.
pili. Namwagiza mrajisi hapa. Huyu ndio mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Nataka achukue mikataba yote ya wawekezaji walioko katika shamba hili. Sawa? Mrajisi, muipitie hiyo mikataba, muiangalie mkishirikiana na ofisi ya wilaya na mkoa. Sawa? Halafu tupate ushauri kama wizara.